Kaweze kuja kwa ajili ya mama yetu ambaye ametutangulia. Najua kila mtu na vile atakavyoenda. Nimekuwa nikitazama nikaona vile watu wa Mungu wanaondoka ulimwengu huu. Kuna mwingine anamaliza kuhubiri, anaenda nyumbani, anapumzika na analala, na hivyo ndivyo hivyo. Kuna wengine, there was a time tulikuwa tunaongea na Gishohi ya kwamba vile watumishi wa Mungu, ile njia Mungu anawapitishia wakitaka kulala inakuwa ni njia ngumu sana. Na nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. I'm here with you. Praise the Lord. Thank God for Reverend Chosen, is my son, and I thank God for him. Sky is the limit. Praise the Lord. The bishops that are here, welcome to Watamu, and feel safe. Bwana asifiwe sana. And also Watamu pastors also welcome for this evening service. We are not going to take much time. Leo ni siku ya kuagana na mama wetu, kwa sababu wengine wetu hatutaweza kwenda kwa burial. Ndio sababu inaitwa memorial service. Praise the Lord. Wakati tunapokutanika wakati kama huu, ni siku ya kukumbuka yale mama aliyoyafanya, kwa sababu hata kama hatumjui zaidi, lakini tunapoona matunda yake kwa Joyce, tunajua the kind of a woman she was. Bwana tukuzwe sana. Si lazima ujue mtu. Maandiko inasema ya kwamba mtu unajulikana na nini? Na matunda yake. Kwa hivyo tunapoona tunda hili la Joyce, tunajua ya kwamba alifanya kazi yule mama, na ile kazi aliyoifanya, unajua mili ndio inakufa, lakini roho hasifi. The spirit remain. Nilikuwa nasoma andiko leo mchana katika kitabu cha John chapter 11 verse 25 and 26. Jesus says, he said to Martha, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even if he die, he will live. And anyone who lives and believes in me will never die. Then he asked, do you believe this? Praise the Lord. Unaamini hiyo? Ya kwamba ni mili tunabadilishwa, tunaenda kule kuliko kwetu. Kwa sababu hapa ulimwenguni sisi ni wasafiri. And in every circumstance and situation in life, our faith and the word of God teaches us to give glory to God or to the Father. And we all say, glory be to the Father, the Son, and the Holy Spirit. We can only say that God is so faithful to all of us. Kama hujawachwa na mzazi, you don't know the pain. Mimi kama mhubiri nimekuwa nikitia watu moyo sana, nikiwaambia usijali, jipe moyo, maandiko inasema usifadhaike kwa kuwa unamwamini wale, namna hiyo, si ndio? Najua hiyo scripture. Lakini the moment my mother died, ndio nilijua ya kwamba hata ukishinda ukiniambia ati nijipe moyo. Now let people not tell you that I can feel what you are feeling. Nobody can feel what you are feeling. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi wahubiri ni wazuri sana wa kutia watu moyo, and you can tell somebody I can feel what you are feeling. That's pure lie. That's pure lie. The only person who can feel is Joyce. Yale anasikia, hata ukijaribu kumwambia asilie, it will come automatically, machozi, kwa sababu the pain, akikumbuka alinyonya huyu mama, akamchafua, akamsomesha, akamtoa makamazi, alafu mwisho hayuko na yeye. It's so painful. Bwana tukuzwe sana. Kwa hivyo yule ambaye ako na mzazi, take care of your parents. I tell you, take care of your parents.
If that is why there is nowhere in the Bible apart from where it says, heshimu wazazi wako na utaishi siku. Yes, uheshimu. Kwa hivyo nataka niseme, nimalizie, nikaribishe wahubiri wenzangu. The Bible says in the book of Psalms 112 verse 6, the righteous shall be remembered forever. Mwovu hakumbukwi, lakini wenye haki, Biblia inasema ya kwamba watakumbushwa, watakumbukwa milele. And also it says, blessed hope of the believers, eternity beyond the grave. Life yetu, mwenye haki hapotei. Mwenye haki hapotei. Lakini mwovu hata hana historia. Lakini kwetu sisi, we can see mama, we can see the products of our Reverend Joyce, na tujue kwamba God is alive. Praise the Lord. That's why all the time, as the Bible says, the book of Isaiah 41 verse 10, do not fear, I am with you. I will uphold you. That's a promise God promised to present with us in especially many time, in time of griefs. In time of grief, Mungu anatuambia ya kwamba do not fear, I am with you. Praise the Lord. That's in John chapter 14 verse 27, the Bible says, peace I leave, my peace I give. Jesus offer peace the time of grief. Anatupatia amani wakati kama huu, the peace that the world cannot give. So on a such a day like today, we are memory for our mama. We remember her. We also, when we remember her, God give what we call supernatural peace. Ile peace isiyo ya kawaida, Mungu anaiachilia kwetu. Praise the Lord. Psalms 147, the Bible says, verse 3, He healed the brokenhearted and bind up their wounds. When you are grieving, it's like you have a wound in your heart. Because inatonesha, inafanya ulie kwa sababu ya yale iliyotokea. So this kind of verses, they remind us that healing is possible. It can take time to heal because of the loss of a mama. But God will bind our wounds. Even after deep loss, it's a perfect for a memorial service, for the personal devotion. Even when you have lost someone, ukitaka kuwa na amani, have a personal devotion with God. Bwana atukuzwe sana. And as I finish, I say in the book of 1 Corinthians, 2 Corinthians chapter 1, verse 3 and 4, it says, praise be to God who comforts us in all our troubles. God only comfort us, but also equip us to comfort others. That you remember that one day Jesus, he saw the Satan coming down like a lightning. Na akaona ule malaika anakuja kama umeme. Na akasema, ninakuombea Petero, na wewe nenda kawatie ndugu zako nguvu. So for us to be here, we are encouraging our pastor here. We are encouraging this family. We are comforting them through our condolences, through our support. And that is why family is very, very important. So praise the name of the Lord. The Lord is close to those brokenhearted, and he saves those who are crushed in spirit. Huyu Mungu, Mungu wetu, ako karibu na sisi na wale waliovunjika moyo na wale ambao mioyo yao imeghadhibika. God is with us. Even in this time of tears, God remain God. Praise the Lord. Even in the depths of sorrow, God drew near for those grieving the loss of loved one, like our pastor, children and the family. Remember these verses. They will help you And you will continue to honor the man na kumwambia tutaonana siku ingine. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor there is tomorrow. And you know, kifo sio rafiki. Kama kuna rafiki, kama kuna malaika wale ambao ni watiifu mbinguni, ni malaika wa kifo. Anafanyaga kama komanda. Anakuja na kumaliza kap, alafu anauliza baadaye, ulikuwa umemtaka wa nini? Akaambiwa nataka apumzike. Kifo. Kifo tukisikia saa hii kinaonekana ati kimeonekana tu, kimetokea pale Watamu Primary. Nakwambia hakuna mtu atajua Masika ako na mbio. Hakuna mtu atampata hapa. Najua wao na Geshohi ndio wako na miaka kidogo mbele yetu. Lakini utakuwa unamsikia Masika ndio number 1. Pastor Geshohi yuko nyuma yake anamwambia brother, let's go. Kwa sababu kifo ni adui ya mtu. Kifo ni adui ya mwanadamu. Lakini lazima kije, si ni kweli? Si ni kweli? Na kila mmoja wetu ataondoka ulimwengu huu. Hakuna mtu atadumu. Amen. Otherwise, may God bless you so much. Natumaini ya kwamba Bwana ataweza kuwa pamoja nanyi hata kanisa hii, kwa sababu when one soldier is bruised, askari mmoja akijeruhiwa, maaskari wote wanakuwa ni kama wamejeruhiwa, kwa sababu lazima wapatane, watafanya nini? Si ni kweli? Kwa hivyo may God bless you so much. Nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo, na nashukuru kwa sababu tuko na wahubiri kutoka Malindi ambao wamekuja kututembelea na kuja kutucomfort. They have also come to comfort us. Praise the Lord. Kwa sababu sasa si ni mji umeguzwa. Kwa hivyo wakati mji umeguzwa, watu wote huwa pamoja na wakaweza kumtukuza Bwana. Usiwe na jambo la kufadhaika. Msifadhaike mioyoni mwenu kwa kuwa mnaniamini mimi. Huyu Kristo Yesu atakuja. Let me give you just 1 minute, please. The death of my parents, both parents. Hakuna mama, my mom alikufa nikiwa na crusade hapa. Kama ni wewe ungekatisha crusade. My mom alikufa nikiwa na crusade hapa. Na wakati crusade inaendelea nikaambiwa my mom amepass. That was on Wednesday. Siku ile nimeanza crusade pap. Na nikajua siambii mtu. Siambii watu, ndio wataanza kuniambia Bishop tuachane na crusade kwanza tu we mourn. We preached the crusade ikaisha, wageni wale nilikuwa nao wakaondoka, na nikawaambia hiyo Saturday. Ndio akaniambia na hukutaka kwenda, nikamwambia hapana, my mom is gone. Na kama ameenda ameenda. Kwa hivyo nita plan mambo ya kwenda kumstiri. So my brother was walikuwa na listening. So my dad also passed on Thursday, and I was preaching in Githurai 45 in a crusade. He died on Thursday, na ndio ilikuwa siku ya pili ya crusade, and I was the one who was preaching. Kasema hii shaitani inakujanga wakati nahubiri, ndio watu wanakufa wakati nahubiri. Lakini nikakumbuka ya kwamba mimi ni soja. Kwa hivyo sasa hakuna mtu atakufa wakati siko kazini. Kwa hivyo my dad died na nikawa sina pesa hata shilingi moja. Na nilikuwa na watu nimebeba watu kwenda na wao kwa crusade ile. Funny enough, after I finished the crusade, do you know how much I was given? And I was with the 8 people. I was preaching in one of the bishop church. Na sasa Sunday sikawa sina hata duru. He gave me 2,000 and I had 8 people to take them back. 2,000 as an offering. Nilipofika town nikakutana na mama mmoja, akaniambia mtumishi, nikamwambia vile imetokea, na nikamwambia mimi niko hapa, unaniona hapa ni kwa imani, sijui watu wanaendaje. That lady, God touched her and she gave me 15,000. Nikapata za kuregesha vijana wangu na mimi nikapata ya kwenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. In the time of need, Mungu anakuja.
Na hakuna jambo lililo ngumu lisilomweza Bwana. The third person, my second born brother, he also died when I was in crusade in Kinangop. Wakati huo nimeombea mama alikuwa ameisha hakutoka hapa. I was with Pastor Kimani, my friend. Tulikuwa tunahubiri huko Kinangop, mama amekufa kutoka hapa kwenda chini, mke wa chief. Saa ile nimemaliza kuhubiri na nimeombea yule mama na ametembea. Ndio napigiwa simu naambiwa my brother amekufa. Ay, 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 ay. So kifo si rafiki. Death is not a friend. Mungu atubariki sana. Bwana asifiwe sana.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,